Kituo cha habari cha Nation Media kimekuwa katika mstari wa mbele kuikuza lugha ya Kiswahili kupitia gazeti rasmi la Taifa Leo na mpango wa NIE. Na hii leo wafanyakazi wa NMG wamepata fursa ya kujishebedua na kujipima ufaafu wao wa lugha ndani ya Chemsha Bongo na kumzawadi atakayepata jibu sahihi shilingi 1000 pesa taslim. Mtazamaji, kunao waliojitosa kimasomaso kwenye mizani na wale waliodai eti Kiswahili ni kigumu. Yote tisa, Kenya imeungana na ulimwengu kushabikia lugha ya Kiswahili kwa matayarisho ya kuadhimisha siku hii ya Jumapili. Haya, nafahamishwa tutaangazia hao baadaye, lakini msukumo wa kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya rasmi ya nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki na mataifa mengine imepigwa jeki ili kuongeza upana wa lugha hii katika kuenea kwake ulimwenguni. Hatua hiyo ikitajwa kutoa wito kwa wadau wa Kiswahili katika nyanja mbalimbali, hasa taaluma na vyombo vya habari. Mwanahabari Fatma Bugu ana uketo wa taarifa hiyo inayofungua siku tatu za maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani.
Katika maadhimisho ya tatu ya Siku ya Kiswahili Duniani tangu kuanzishwa kwake rasmi na UNESCO mwaka 2021, kongamano la pili la kimataifa la Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki KAKAMA liliandaliwa mjini Mombasa. Mjadala kuhusu upaliliaji wa amani katika baadhi ya nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia lugha ya Kiswahili ulishamiri.
For us to achieve regional cooperation, unity and socio-economic development, and to prosper as a community, it is necessary that we strengthen our interactions by use of common language.
Washikadau hapa walipendekeza kuwepo na msukumo wa kulihimiza Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweka sahihi makubaliano kuwezesha Kiswahili kuwa lugha rasmi ya nchi zilizo wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na bara Afrika.
I invite my ministers, honorable ministers, everyone who is here to join me in fighting to get this treaty adapted and reconsidered, and to get Kiswahili as an official language in EALA.
Tuwe na mapendekezo ya kwamba sheria zinazotumika na sera zinazoundwa zikaweze kuandikwa na kuchapishwa katika lugha ya Kiswahili.
Tayari baadhi ya wanachama wameweka mikakati ya kusaidia kukuza Kiswahili na kuwawezesha kukizungumza kupitia hamasisho na utoaji mafunzo shuleni.
Kila nchi mwanachama inatakiwa je iwe na baraza la kuratibu hizo shughuli, wawe na vyama vya Kiswahili, wawe na taasisi na mbalimbali ambazo zinakuza Kiswahili. Kwa hivyo nikisema katika matumizi na ukuzaji na utekelezaji, kuna nchi zaidi ya 6 ambazo zimeshaweka mikakati.
Halikadhalika, kwa mujibu wa ikisiri za tafiti kutoka kwa wataalamu wa Kiswahili, ni wajibu wao kuwekeza katika fikra za watoto ili kujenga heshima na amani.
Na lugha ya Kiswahili ina nafasi kubwa sana katika kupanda ile mbegu mapema katika mfumo wetu wa elimu. Ina maana kwamba lazima tubadilishe mitaala ya Kiswahili na tuanze kuangalia ni kwa namna gani tunaingiza fikra za uvumilivu, fikra za kuheshimiana, fikra za uzalendo, fikra za uana Afrika Mashariki nje ya fikra za ukabila.
Kilele cha siku ya maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani kitakuwa Jumapili, ambapo shamra shamra zimeandaliwa, yakiwemo makulati, kujivunia na kukienzi Kiswahili katika eneo la Fort Jesus. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.